Of course mengi alikuwa anazungumzwa kwamba kuna siasa katika hili, lakini kila mmoja amefahamu. Simu imepigwa live na muhusika amesema wazi. Kwa hiyo moja kati ya changamoto ilikuwa inayokwamisha Young Africans ni kuweza kupata hizo hati, lakini sasa tumeambiwa baada ya muda mchache hati inakwenda kutolewa. Nachokiona ni kwamba ni wakati sasa umefika kwa timu zetu Simba na Yanga kuanza kuwa na michakato ya kuwa na viwanja vyake, kwa sababu moja kati ya chanzo cha mapato kwenye klabu ukiondoa hizi jezi na mambo mengine sawa, merchandise, lakini kiwanja ni moja kati ya sosi kubwa sana mapato. Binafsi mpaka dakika naona kama jambo hili halichochukua muda mrefu litakuwa halina siasa ndani yake. Tumeambiwa ni swala muda tu hati kuweza kutolewa. Naiona Young Africans kuwa timu ya mfano wa kuigwa kuwa na kiwanja chake. Serious kabisa. Kama Young Africans ambayo imekuja kututoa matongotongo kwamba kufika fainali michuano ya CAF inawezekana, basi naliona hata hili inawezekana vizuri kabisa, ila kikubwa ni utayari. Wana Yanga ni kweli wanataka kiwanja, si ndio? Na timu nyinginezo, si ndio? Sasa huu ndio muda wa kuthibitisha kwamba kweli uwanja unakwenda kujengwa. Mimi naliamini hilo kama Young Africans wakiamua.
Ndio.
Yeah.
Chuma cha Mjerumani. Sasa mimi nataka tathmini yako, jicho la kiufundi kabisa kwenye mchezo wa tarehe 16.
Ndio. Ndio.
Umeona mziki wa Simba Sports Club chini ya Fadlu Davids ambaye msimu wa mwaka jana akiifikisha fainali shirikisho akishika nafasi ya pili, sasa hivi ameweza kuongezewa quality wakina Jonathan Sowah, unaona Bajaber wako pale, Selemani Mwalimu.
Yeah.
Unaionaje Simba kwanza, lakini kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 16 ukiweka kwenye mizani na kwenye jicho lako la ufundi, unaona mchezo utakuwa na namna gani, ama Yanga ataendeleza ubabe wake mbele ya Simba?
Of course Yanga ina asilimia kubwa ya kuendeleza kutembeza kipigo kwa Simba kwa hali halisi ambayo nayoiona. Na mimi ni mtu wa kwanza chuma cha Mjerumani ninalaani vikali kusema kocha wa Simba ndiye amefanya usajili yeye, ni uongo.
Eh?
Sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli hajasajili yeye.
Kocha ambaye amefika fainali. Kocha ambaye amefika fainali, matarajio yake ni kuwataka wachezaji ambao anawataka yeye, sio kuwapata wachezaji ambao wamekuja tu from nowhere. Huyu kocha amekutana kina Lamlui, huyu kocha amekutana kila wakina Kamara Lamine, si ndio? Na wachezaji wengine bora ambao wenye sifa ya kucheza knockout, wenye sifa ya kuifikisha Simba mbali zaidi, si ndio?
Wakina Balakonte alikuwa anawasiliana naye mwenyewe tunaambia.
Sasa kama ndio limefeli, si ndio? Kwa hiyo unakuja kuona ni kwamba hapa kocha Fadlu anatengenezewa kichaka, muda wowote kitaungua.
Eh?
Mimi ni moja kati ya watu ambao siamini kama kocha Fadlu yeye ndo amefanya usajili, sio kweli. Yaani kwamba yeye ndo kaingilia front deal, haiwezekani. Kwa sababu unakuja kuangalia Simba wanamisi mtu kama Ngoma ambaye ameondoka. Sasa huyu Kante ni kwamba huyu Kante tunajaribu kuwaza, je, ana ubora gani wa kuiendesha timu? Kwa sababu moja kati ya eneo ambalo Simba Sports Club limeangukia pua katika misimu yote minne kufungwa na Young Africans ni eneo zima la kiungo. Ukitazama hata katika mechi iliyopita, eneo la kiungo ndiko ambako Simba alikwenda kufeli. Sasa unakuja kuona una mtu kama Yusufu Kagoma ni moja kati ya viungo wazuri sana, lakini je, ana timing nzuri ya kwenda kuukaba mpira katika eneo sahihi? Huyo Kante ambaye anakuja ana uwezo mzuri wa kuifanya timu kuiendesha holding midfielders. Of course Simba amefanya
Unazungumzia daraja sasa, kuitoa timu nyuma viungo zidi ya mabeki kuunganisha na mbele.
daraja. Yes. Yes, yani uwezo wa kuiendesha timu.
Ndio.
Unanipata vizuri. Uwezo wa kuifanya timu ina move. Ni changamoto ambayo naiona Simba imewakabili katika kipindi kirefu sana. Lakini jambo lingine ni kwamba ambacho nachokiona hatari zaidi kwa Simba. Simba ukitazama ina wachezaji katika eneo zima la kiungo hawana asili ya moja kwa moja ya kukaba. Na ndio maana uliona kocha Miloud Hamdi alipoisoma Simba wamekuja na watu wawili ambao nao timing yao ya kwenda kukaba si nzuri. Yeye akaja na viungo wengi katika eneo lile. Akaja na Dr. Khalid Aucho, akaja na mtu kama Pacome Zouzoua, akaja na Mpanzu, akaja na Mudathiri, akaja na Duke Abuya. Uona watu wawili ambao Yanga wenzako kama mechi, kama timu haina mpira ni wazuri kuja kukaba. Simba kama haina mpira inakuwa ni changamoto kwenda kuuchukua ule mpira kwa Young Africans, maana yake ni shida. Na ndio maana uliona kipindi cha kwanza Simba ikupiga on target. Sio kwa bahati mbaya. Kwa nini? Yanga walikwenda kukamata eneo zima la mapishi kwenye kiungo. Sasa kwenye hii mechi ninachokiona, Simba amefanya usajili ambao ukiangalia ina wachezaji wengi wazuri kukaa na mpira, lakini sio wazuri kama timu ya Simba haina mpira.
Tunaita vya boli.
Yaani wewe niletee mimi nitambe nao.
Unanipata vizuri? Alafu wengi wanapenda kucheza mpira ambao yani game nasema nini? Tunasema mpira wa wazi. Kwamba unapokutana na game open ndo anaenjoy sana. Mfano, Elie Mpanzu si mzuri sana kukaba. Elie Mpanzu ni mzuri sana kama anakuwa na mpira. Na kama anakuwa na mpira, timu ambayo inacheza iko open. Akifichua nafasi hana ubora. Hata kwa Maema. Maema naye ni mzuri awe na mali. Wote kina Bajabeli hao. Unaelewa vizuri? Wote unaowaona. Sasa kama timu ni watu ambao wanapenda kucheza na majukwaa, kwa mimi ninachokiona.
Watu wa kutingisha maini sana.
Lakini tarehe 16 kwenda kufahamu hiki ninachokisema lazima kitokee.
Do.
Huo ndio uhalisia. Unapokuwa na wachezaji ambao wanapenda kuenjoy open game. Sasa wakifichua maeneo, nakupa mifano miwili. Simba ambayo imecheza na Berkane ilipopunguziwa nafasi za kukimbia, hukumuona Elie Mpanzu kwa kusumbua. Si ndio? Simba ambayo imecheza na Yanga Afrika, si ndio? Walibana nafasi kwa Joshua Mutale, wakabana nafasi alipoingia Kibu Dennis, wakabana nafasi alipoingia Mpanzu, akapiga on target moja tu. Kwa nini? Waliwafanya Simba wasiwe huru. Kwa Simba kuwafanya wasiwe huru,
Kumbe ukiwaacha huru wanakuwa hatari nao eh?
wanaweza kuwa ni hatari ndio, licha kuwa kuna katika msimu uliopita bado alikuwa na changamoto ya finishing. Ukweli usiopingika, Simba wamempata Soa ambaye yule ni mshambuliaji ambaye ana uwezo bora wa kuweza kufunga. Hilo silikatai. Lakini
Si hata Sele. Hata Sele.
kuwa
Sele Mani Mwalimu.
yes, ana kitu, lakini kikubwa ni kwamba wale hawawezi kufunga kama hawajatoa mipira sahihi. Kama timu haina mizania sawa, si ndio? Watakuwa traffic tu mwanzo mwisho.
Eh? Trafiki kwa maana?
Watakuwa umesimama kama msumari wa kenchi, niletee mpaka mimi nifunge.
Do.
Wanapata vizuri. Lakini kama timu itakuwa inacheza kwa pamoja, mobile inatembea, unaona kabisa kuna kitu ambacho Simba anakwenda kukifanya.
Ndio.
Yaani kama utakuwa timu haina mpira, Bajaberi, Maema wote wana haso. Na ndio maana akazuka maneno kwamba Ahoua mvivu, Ahoua mvivu, ni kutokana na haya mambo. Licha kwangu mimi nilikuwa sio mvivu. Ni moja kati ya wachezaji wazuri sana wa kisasa ambao wanacheza kwenye nafasi. Anapenda tucheze kwenye nafasi. Jean Charles Ahoua. Mimi moja kati ya wachezaji ambao nawakubali sana.
Chuma cha Mjerumani ni watu wengi wanampinga sana Ahoua.
Ndio.
Kitu gani labda umuelezee leo?
Sio watu wa mpira hao, sio watu wa mpira, sio watu wa mpira. Ahoua ni mchezaji ambaye anacheza kwa maelekezo ya mwalimu. Ahoua ni mchezaji ambaye anapenda kucheza kwenye nafasi. Licha kuwa naye akifichua nafasi ana changamoto hiyo. Na ndio maana utakuja kuona kwenye mechi tatu zote na Yanga hakuna cha ajabu sana hicho kifanya. Lakini kwenye mechi za kawaida ana uwezo mzuri sana wa kufanya maamuzi ambayo kuyategemea. Cha kwanza ni mzuri kupiga pasi zake accuracy sana. Lakini pia ni mzuri sana kupiga mipira iliyokufa kwa 100%. Kwa hivi sasa labda itokee hao wengine waje. Lakini kwa sasa ukiangalia mchezaji bora wa kupiga mipira iliyokufa kwa hivi sasa, ukimuondoa huyo ambaye ameondoka Azizi, kwa hivi sasa unasema mtu kama Jean Charles Ahoua anacho kitu cha kufanya kizuri kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikasema ni mvivu, atembee uwanja mzima peke yake. Haiwezekani. Uvivu wake nini? Wewe umecheza amacha huko anakwenda anakwenda, unasema mvivu. Sio kweli. Mpira wa sasa ndio maana hadi beki anaruhusiwa kufunga. Sio, unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo ukisema ni mvivu kivipi? Akabe kagoma. Manake Jean Charles Ahoua kwenye kukaba anakaba kama dharura. Umenipata vizuri? Yes, sasa bado Lionel Messi acheze beki.
Yaani yeye anashikia tu.
Yeye yani kwamba anakuja kuongeza idadi ya namba, kufinya space za wapinzani. Lakini ikitokea kukaba na kaba, lakini jukumu lake ni kuiendesha timu. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa kwenye mechi zote mfano za kimataifa ambazo Simba imecheza, mimi kwangu nilikuwa navutiwa sana Jean Charles Ahoua. Hapendi kucheza kibinafsi kama Kibu Dennis na Elie Mpanzu. Kimsingi nasema tu kwamba Simba wasipaniki kuja kwenye game kama bondia ambaye amemind game, mwisho wa siku atang'ata. Umetoka mchezoni. Simba watakiwa waje na discipline kubwa sana. Lakini kitu kingine waje wawapunguzie nafasi mikimbio ya Young Africans. Lakini je, inawezekana? Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nina wasiwasi nacho kikubwa sana kwa Simba Sports Club ni defenders wakati mpeche mpeche sana. Sana. Yaani ndio ukweli. Tazama mtu kama Abdulrazak Hamza, mtu kama Shamo Kalabwa. Amekuja si Roshaini, si nani? Roshaini si huyo.
The Rock.
Huyo ukiangalia na yeye bado ana changamoto huko alikotoka, alikuwa na uwezo gani? Mamelodi haiwezi kukuachia mchezaji ambaye anajua shaka. Kwa eneo zima la central defender wa Simba wanapaswa kuwa makini kupunguza makosa. Simba kuifunga Young Africans ni stori kubwa sana, binadamu kung'ata mbwa. Yes, ndio ukweli.
Kwenye tarehe 16.
She ushagongwa mara 5 mfululizo.
Uongo kweli? Simba kuifunga Young Africans itakuwa ni stori kubwa sana, binadamu kung'ata mbwa, ndio ukweli. Lakini mbwa iking'ata binadamu kawaida, kila mtu mnajua.
Kwa kawaida.
Lakini binadamu kang'ata mbwa haiwezekani.
Ndio mnyama
Lini umesikia treni imegonga gari? Haiwezekani.
sijawahi.
Niwaambie wana Simba, hii Yanga ni ajali. Kuna mawili, kupata ulemavu au kufariki mazima. Maana yake nini? Wanapaswa kuja na discipline kubwa sana, kutumia nafasi kwanza. Tamkosa Soa, maana yake huenda akaanza Selemani Mwalimu. Je, ana uwezo wa kuifanya defenders wa Young Africans wakose utulivu? Wakose utulivu kwa sababu mtu kama Steve Desse Mukwala ana speed, lakini changamoto yake ni moja tu, makini. Lakini ana uwezo mzuri wa kushambulia na timu, lakini kwenda kukaa kwenye space na kuweza kutumia space ndio changamoto, kwamba umetengeneza nafasi, timu inakwenda kushambulia, unalimaliza shambulizi, ndio shida hiyo. Tofauti na mtu kama Andy Boyeli, nimemwona katika mechi kadhaa za kirafiki ambazo za indoor hizi, lakini pia hata mechi ya Rayon Sports unamuona kabisa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukufanya ukose utulivu. Lakini jambo lingine, mchezaji kivutio zaidi Tanzania Pacome Zouzoua, naona hii mechi asipokuwa makini aenda kumaliza shughuli. Pacome Zouzoua akifanya hivi tusitafutane.
Akifanya?
Akiapa Pacome Zouzoua hii mechi, kwa sababu kocha anamwacha awe free. Ogopa sana, hana namba maalum. Sasa wewe unaye huyo mtu, kwa sababu Pacome akipoteza mpira ana watu wa kukaba, si ndio?
Kokote hata namba 2 nenda.
Wewe Maema akipoteza mpira anakaba nani? Kagoma amekujaje? Na hii mechi natamani sana waje wale Waarabu wa Misri, wale marefa wale, tujue kabisa wapi kuna mshono pa kupasua tena.
Marefa.
Lakini kiuhalisia Simba na wasii sana waje na discipline kubwa sana mbele ya Young Africans. Huo ndio uhalisia, hahitaji kuumauma maneno
Treni itagonga gari.
hapo. Wewe subiri uone, wawe na umakini mkubwa sana Simba, waje waiheshimu Young Africans na Yanga nao kuiheshimu Simba Sports Club, lakini timu unayoiona kwenda kutumia nafasi zaidi, kwa sababu ukiangalia katika mechi za kirafiki zote mpaka dakika hii, wewe fuatilia mechi za kirafiki ambazo Young Africans wamecheza, wameonekana kuwa na matumizi sahihi ya nafasi kuliko kipindi cha nyuma. Licha kwa kipindi cha nyuma katika msimu uliopita Young Africans walionekana kuwa na matumizi zaidi ya nafasi kufunga goli zipatao 83. Ni tofauti na msimu uliopita. Maana yake nini? Wana katika eneo zima la upishi wana watu. Kwa sababu leo anaweza kaanzia Maxi, Amini Clement bench, si ndio? Kuwa bench na wengine bench, lakini ndani wanao watu. Wewe ukianza na Elie Mpanzu na Maema, anayekuja kuingia ni yule kaka miaka 6 hajafunga. Wategemea nini? Msiba huo.
Bwana shukrani sana bwana Chuma cha Mjerumani.
Assalamu alaikum.
Bwana tukuache uendelee ukasikilize madini ndani hapo.
Wala hakuna shida mwanangu, wala hakuna shida. Mimi nashukuru sana.
Haya.
Ila niwaonye Simba, niwaonye.
Pamoja sana.
Barbara hajawahi kufanya maajabu yoyote nchi hii. Barbara hajawahi kufanya maajabu yoyote nchi hii.
Magoli.
Hata magoli. Sheke, nisikilize.
Magoli si mafia. Chuma cha Mjerumani.
Nisikilize. Viongozi, nisikilize, sikiliza sheke.
Ulikuwa mtoto mdogo labda magoli umjui.
Ukifanya jambo lolote kubwa, wewe tunajua mtu kama tunajua wachezaji ambao wamefanya makubwa. Si ndio?
Ndio.
Leo tunajua kabisa King Kibadeni kapiga triki mpaka leo hajajibiwa.
Ndio.
Mshambuliaji wa kufunga magoli muda wote tunajua leo Machinga bado rekodi yake iko pale pale. Hivyo kiongozi ufanye kitu, yaani Mwalimu Nyerere kafanya najua ni sijui ya magoli. Hakuna.
Bwana mwalimu kaleta uhuru nchi.
Sheke, wana Simba hawakuenda Iringa kwenda kuwasemea Yanga kaburini kwa Hanspopo kwa bahati mbaya. Ili ni anguko hili. Hawaelewi pa kushika. She, unapoenda kumsemea mtu kwa marehemu, she, huu ni msiba. Huu ni msiba. Maana yake nini? Zakaria Hans Poppe kuna kitu alikuwa anakifanya. Ni kiongozi, ni mwanachama, alafu mtoa hela. Hawa wote ni viongozi wanaitikia sala tu kama dua. Amin, amin, limepita. Unafeli. Toa hela.
Labda tatizo Sepenje.
Cha kwanza ni mfumo.
Sasampa.
Cha kwanza ni mfumo. Unaelewa vizuri? Ni ngumu kusikia leo mchezaji Yanga Africans kaondoka, anasema namshukuru sana Alex Ngai. Atakwambia nashukuru sana uongozi wa Yanga chini ya rais wa Yanga, Engineer Hersi, makamu, kamati tendaji na wanachama. Wewe kaondoka, ameondoka Ngoma, umesikiaje pa? Kaanza kumshukuru Mona nani na try again. Wengine wote wakawapotezea. Wewe unategemea nini? Lazima ushukuru taasisi. Sasa uwezo kushukuru taasisi maana yake ni mfumo. Unaanzia juu unashuka chini. Ni rahisi Yanga Africans Engineer Hersi leo kutoa agizo juu likashuka chini mpaka wamfagia uwanja. Unaelewa vizuri? Ilitokea tarehe 25 mechi kusogezwa mbele. Nani alitoa tamko? Baada ikatoka tu post tutakuwepo. Wapi? Posti ya mwisho tarehe 25 Simba na Yanga. Uliona kiongozi wote kasema.
Kwamba hii mechi tunaitaka, tunakuja uwanjani kucheza, uliiona? Ikapostiwa posti ya Mpanzu tutakuwepo. Haya ni mambo ya kiuni. Lazima ubadilike, mfumo lazima uwe bora.
Kwa hiyo mabadiliko haya kwako hayana maana yoyote ndani ya Simba.
Sikiliza, yani hapo hamna kitu. Umetoa hela huku umeweka huku. Wanabadilishana wale wale. Na hapa Mo kashasoma mchezo hapa. Ekue kashamfukuza Mo Dewji. Ndio kweli.
Chuma cha Mjerumani.
Sheke, nakwambia. Sheke, hii sio mara ya kwanza Mo kuondoka pale. Na hapa ashatengeneza mazingira, ashaona mbali.
Kwa hiyo kachungulia kamwona Pacome namba 10 mgongoni.
Kwani mara ya kwanza Mo kusema anakaa pembeni? Wakati anarudi Mo akujua kana majukumu mengi. Mbona alirudi na kawaida wana Simba? Huu ni msimu wa neema na furaha. Sasa angalia, wanabadilishana injinia yuko pale pale. Wanabadilishana Arafati yuko pale pale. Wanabadilishana haya, watampeleka mpaka Babla pale. Babla hajawahi kufanya jambo lolote nchi hii wakati Yanga ina hela. Nafuatilia kipindi chote ambacho Yanga Africans wana maokoto, Simba hajawahi kuwafunga, hajawahi kuwasumbua. Fuatilia research hiyo nakupa. Kipindi ambacho Yanga wana hela, Simba wana hela. Simba hajawahi kuisumbua Yanga Africans. Wewe ukitaka ujue hicho kitu, kipindi ambacho Simba wana hela, Yanga hawana hela, Yanga imeteseka.
Hapana, ilikuwa inabisha.
Yaani kwamba leo hii Simba inajipigia nje ndani ya Yanga Africans na kuuliza wewe.
Hapana.
Hakuna maana yake nini? Bado kuna kazi ya mfumo. Mimi nawaambia haya mambo, waona kama nawasema vibaya. Ili Simba wakae vizuri, mfumo wao unapaswa kuwa bora. Mwenyekiti achaguli.
Na inaonekana unawapenda sana Simba. Yaani ukiongea unaumia yani.
Mimi si umi nazungumza ule uhalisia, niumie nini? Wewe utagongwa kila siku na ubishi wako. Mimi nakuelekeza ule ukweli, kwa sababu mfumo sahihi wa kuiboresha Simba inabidi mwenyekiti aliyechaguliwa na chama ndio awe final say. Leo umesikia katika mfumo wa mabadiliko hapo, si ndio? Young Africans anasema kupitia rais wao ambaye ni mwenyekiti wa huu mkutano, anasema jamani, sisi ndio tunapaswa kuwa wenye maamuzi. Mpaka leo hii tumeshachangia bilioni 1.1 kwa wanachama. Je, tutakuwa na nguvu mbele ya 49 ambao wana pesa kuliko sisi? Si umesikia akasema? Maana yake nini? Kumbe katika mfumo wa Young Africans mwenyekiti au rais wa klabu anayetokana na wanachama ndio final say. Maana hiyo itakwenda kuwafaidisha Young Africans. Lakini vinginevyo wewe endelea tu jamaa tusema na tusema, utagongwa kila siku. Lakini huo ndio uhalisia. Wanapaswa kulijua hilo. Haya masuala bodi ya wakurugenzi kimekwenda kimerudi wakati bado mchakato haujakamilika, huo ni uongo. Hawa wataendelea kupigwa kila siku. Narudia tena, wataendelea kufungwa hawa. Wataendelea kufungwa. Ikitokea Simba imeshinda, ni swali kubwa sana na wataomba mapumziko ya nchi nzima.